Naam, bila shaka basi tunapoendelea endelea pale ni wakati pate kuingia katika zile pita pita za kwangu, na kidogo pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na katika maeneo hayo ambayo niliweza kufika, mpendwa msikilizaji, niruhusu nianzie eneo la Awendo kule Migori. Watu wa Migori, iko nyinyi. Nikafika kule Awendo, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa, yasemekana kwamba anajuta kueleza mrembo wake. Alikuwa na mchumba ambaye wanapanga kuoana, lakini basi anajuta kumwelezea huyo mchumba wake kwamba alihofia angekosa kumtembelea akimtumia nauli. Kwa hiyo basi habari zasema kwamba wawili hao hawakuwahi kukutana licha ya uhusiano kunoga baada ya kufahamishana kupitia, walijuana tu kupitia kwa mtandao bla bla, na mmoja akapenda mwingine akasema, oh, mimi napenda Mungu, oh, ningependa nikuoe. Kwa hivyo wakujana hivyo, wakafika mahali sasa dada akasema anataka kumtembelea. Kwa hivyo kwa kumwambia kumtembelea, jamaa akasema, oh, dada akasema nitumie fare. Jamaa akamwambia, ai, mimi naona naweza kutumia fare uni enjoy maana hatujapatana. Hiyo ikaleta vurugu mpaka wakaachana. Yaani vurugu juu ya fare wakaachana. Kumaanisha kwamba huyu dada pia alikuwa si wa kweli sana. Vijana ambao mnapatana kwenye mtandao, chunga sana. Wengi wamegongwa, wengi wameibiwa, wengi wamehadaiwa kwa sababu walikutana kwenye mtandao. Sisemi kwamba watu wote wa mtandao ni wabaya, kunao wazuri na kunao waongo. Maana kwenye mtandao utaprove aje ni mimi ama si mimi. Naweza chukua picha za mtu na niziweke kwenye mtandao na ufikirie ni mimi, kumbe si mimi. Kwa hivyo ni vema ukuwe makini sana. Unaweza ukahadaiwa. Ona msichana mrembo unatumia pesa, ama ndugu mhandi tumia pesa, kumbe ni picha ameweka tu, si yeye. Yeye ni baba kizee hapo. Pesa yako anataka tu. Wakora ni wengi, wachana nao, jipange, la sivyo utapangwa. Haya ni kule Awendo Migori, yalifanyika hivyo na huo uchumbo kaisha hivyo. Nikatoka kule nikasema wacha nivuke milima na mabonde, nikaenda mpaka kule Lugulu, kule Bungoma, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alizua kioja kwa wake zake, wakwe I mean, alipotisha kuvua nguo zote na kusalia uchi hadi arudishiwe mke wake. Anazushia nani? Wakwe zake. Na ukiangalia vizuri kwamba habari zinasema pale kwamba, mpendwa msikilizaji, kwamba kulingana na mdokezi ni kwamba jamaa huyo alikuwa ameenda kwa wakwe zake kumchukua mkewe, na inadaiwa kwamba kipusa huyo alikuwa amemtoroka jamaa akimlaumu kwa kumdharau. Msichana ameoana, alafu amesema kwamba mzee wangu huwa ananidharau sana, haniheshimu. Kwa hivyo basi akatoroka akaenda kwao. Alipoenda kwao, jamaa akaenda kule, anataka mke wake. Na akakataa kumpatia, kumruhusu achukue mke wake. Na akataa kule kumruhusu, akasema nitavua nguo zote nibaki uchi wa mnyama kama hamtanipatia mke wangu. Ai, unajua tishio la kutoka kwa mtoto ambaye ni son in law kwamba atavua mavazi na tishio la wazazi, tuseme mother na father in law kuvua mavazi, lipi ambalo lina uzito zaidi? Kwa hivyo yeye akivua mavazi, anyway, alikuwa na haki kusema hivyo? Ai, sijui. Na je, vitisho vyake vilizaa matunda? Tafakari pamoja nami. Ni eneo la wapi? Kule Lugulu, kule Bungoma. Naam, niruhusu basi nimalizie katika eneo la hapa Thika Kiambu. Nikarejea nikasema acha nimalizie karibu na Nairobi hapa Thika Kiambu, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea ambacho nitakustajabisha kidogo. Ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa Kiambu, tunasemekana kwamba jamaa mmoja mtaani hapa alilazimika kujificha mvunguni mwa kitanda cha mrembo mmoja baada ya kupatikana. Huyu ndugu alitembelea dada fulani ambaye ni rafiki yake, na wakiwa katika nyumba wakasikia knock, na dada akauliza nani, akagundua kwamba ni baba huyu kijana. Kumbe unajua kuna watu ni kukosa heshima ama ni kukosa adabu ama ni ushetani. Mzee huyu ameoa mwanamke, ndio anatafuta mpango wa kando pasipo kutobolewa yote, maana hawezi ambia mtu yeyote. Kumbe kijana yake naye ameiga tabia baba yake, naye ana rafiki wa kando wa pembeni pembeni. Kumbe huyo rafiki wa pembeni pembeni ni yule yule ambaye ndio mpango wa kando wa baba. Surely ni mambo ya kustajabisha, mpendwa msikilizaji. Hai, okay. Si wazee nasi tujiheshimu. Ukae kwako, tulia na watoto wako. Ukitembea kule nje ya nini? Na vijana nasi pia tunarukaruka. Si ungoje wakati wako kuoa ukifika uoe ama uolewe. Tabia gani hii? Anyway, yaliwapata eneo la kule Kiambu. Haya, ni Thika, eneo la Kiambu hapa, Kiambu County. Mashanganya hayo. Ulimwengu na mambo bana. Ndio zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji.
Yepi ama lipi ambalo limekubamba zaidi ama limekushangaza zaidi kwa yale ambayo basi nilipatana nayo katika zile pita pita za kwangu? Nijuze kupitia kwenye YouTube hapa chini ya video hii utapata kwa kirefu, na vile vile pia kwenye SMS nitumie pale moja kwa moja, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwangu ndio usiachwe nje na lote. Tafuta tu Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu chini ya video mojawapo utapata neno subscribe. Click your neno subscribe, click notification bell, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka thumbs up, nipe like na kadhalika, na share ujumbe huu, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi click notification bell, subscribe, una click pale subscribe, wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, then na click kwa alama ka kengele hapo kando, notification bell for more. Usiachwe na lolote. Haya, pita pita za kwangu ndio hizo. Naam, nashukuru kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell. Na ukishafanya hivyo, mpendwa msikilizaji, bila shaka tutakuwa marafiki pale, tuzidi kusemezana zaidi. Na by the way, nikukumbushe kwamba hapa juu pia kuna link ya ujumbe huu, unaweza feel free kusemezana nami kwenye ujumbe huu, click notification bell pale, click, just copy the link, then unaweza share na marafiki, itakuwa vema zaidi ili tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hiyo basi make sure ume click notification bell, subscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu, nitakuwa vema zaidi. Nipe thumbs up, hiyo ni like. Vile vile pia unaweza moja kwa moja amua kwamba kile ambacho unahitaji kufanya pale ni kando na click notification bell na hizo, unaweza share ujumbe huu. Kama kuna kitu ambacho kimekubamba pale ungependa kushare, tujibambe pamoja, share itakuwa vyema zaidi. Na pia nikujuze kwamba unaweza moja kwa moja kuweka comment hapa chini, niambie kati ya yale ambayo sehemu ambazo nilienda Awendo Migori, nimeenda Lugulu Bungoma, nimeenda Thika kwa leo, nijuze ni wapi ambapo ni lipi ambalo ungeona na kadhalika. Kwa hiyo basi itakuwa vyema zaidi, na comment yako nitumie pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umenifuata pale, na vile vile pia kama una jambo lolote ambalo ungependa kusemezana nami, unaweza andika hapa, ama vile vile pia kama it's a personal thing, tafuta kwa Facebook yangu pale, tafuta tu Biblia Husema Broadcasting Facebook fan page pale, utanipata pale moja kwa moja. Naitwa MC Victor Mandala. Like my page pia pale, na tuzidi kusemezana, najua Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo enda pale kwenye page, like my page, na najua Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa hiyo basi enda tu pale kwenye page, tafuta Victor Mandala, MC Victor Mandala, then subscribe, like my page, alafu moja kwa moja bila shaka utapata kujuzwa mengi zaidi na Mungu akutende wema. Kwa hivyo tafuta MC Victor Mandala, like my page, nitakuwa vema. Na zaidi ya yote kwa wale ambao kwenye YouTube hapa, make sure usitizame tu, tizama na usubscribe, na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Subscribe, click notification bell, na ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then copy, like, weka comment yako, itakuwa vyema zaidi. Lipi ni kubamba zaidi? Shalom, God bless you. Ni Victor Mandala kwenye Pita Pita za Kwangu.